Ukatili, ukatili, ukatili. Kila ukitazama runinga ukatili, ukifungua redio ukatili, ukasoma gazeti ukatili, mitandao ya kijamii ukatili. Je, ukatili wa kijinsia ni nini? Mkufunzi na mtaalamu wa masuala ya ukatili kutoka dawati la jinsia Jeshi la Polisi, mkaguzi wa polisi Mwanaidi Lwena, wakati akitoa mada wezeshi tarehe 13 Septemba mwaka 2022 kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa, askari na watumishi raia wa dawati la jinsia Jeshi la Magereza, alielezea ukatili wa kijinsia kama ifuatavyo.
Jamani, tuna aina nne za ukatili wa kijinsia. Lazima watendaji wa dawati mzijue aina nne za ukatili wa kijinsia ambazo mtaenda kufanya nazo kazi kila siku. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili. Tumesema ukatili wa kijinsia in general zipo nne: wa kimwili, kiakili, kingono na kiuchumi. Narudia, ukatili wa kijinsia upo wa aina nne: ukatili wa kimwili, kiakili, kiuchumi na kingono. Tukiangalia tendo lenyewe ni kitendo cha mtu mmoja yeye mwenyewe au dhidi ya mtu mwingine ambacho kinaweza kusababisha maumivu kwa yeye ama mtu mwingine, hasa kwa makusudi. Huo ukatili wa kijinsia kwa lengo la kujidhuru na kumdhuru mtu mwingine. Inaweza kuwa maumivu ya mwili au kiakili ama kifikra. Madaraka kwa mawaidha wa ukatili wa kijinsia ina maana kwa kutumia aina yoyote ya shinikizo kupata upendeleo kutoka kwa mtu katika hali iliyo hatarishi na kumdhalilisha maslahi fulani. Hapa wanaongelea kuhusu watu wenye madaraka makubwa. Anaweza akakufanyia ukatili wewe kwa sababu ya kutumia cheo chake. Hapa tumuona mfano wa huyu mwalimu tu, anamwambia ukinitolea nje na kukamata kwenye mtihani. Anataka kutumia wadhifa wake yeye kujipatia kitu kwa mtu ili aweze kumpa. Huo ni ukatili wa kingono. Inawezekana akawa anataka wa kingono, hata ukatili tu mwingine ambao wanataka kujipa rushwa. Hapa tu brainstorm kidogo, tu brainstorm kidogo. Na kwa sababu tumekaa hivi siwezi kuwainua, tutakaa hivyo hivyo, lakini kila mtu ataje aina za unyanyasaji wa kijinsia zilizopo katika jamii anayotoka. Sekretarieti mtanikusanyia karatasi. Kila mtu ataje aina ya ukatili wa kijinsia zilizopo katika jamii anayotoka. Sekretarieti mnikusanyie hizo karatasi. Namba mbili, je, wewe hapo askari ambaye utaenda kufanya kazi za dawati la jinsia na watoa huduma wengine wa afya ambao utashirikiana nao, maofisa wa ustawi wa jamii, una ufanisi wa aina gani katika kushughulika na ukatili wa kijinsia? Nijibie hilo swali. Wewe askari ambaye unafanya kazi za dawati wa ukatili la kijinsia, unategemea ufanisi gani utaenda kufanya ili uweze kufanya kazi zako kiufasaha? Nijibie pia karatasi, nitaomba zikusanye. Wakati mnaenda kujibu sasa, tena ameshawapa na desa la swali la kwanza, aina za ukatili wa kijinsia. Kuna kitu kinaitwa udhalilishaji wa kingono. Udhalilishaji wa kingono. Huu unyanyasaji wa kijinsia, pamoja na kusema kama kutoa maoni juu ya mwili wa mwanamke, lakini kugusa kusikotakiwa. Udhalilishaji wa kingono, unamgusa mtu kwenye matiti pasipo ridhaa, unamgusa matako yake pasipo ridhaa. Huu ndo tunaita kugusa kusikotakiwa. Huu unaitwa udhalilishaji wa kingono na upo. Kuna kitu kinaitwa ubakaji. Ubakaji huu ni mkubwa sana. Kuna ubakaji chini ya miaka 18, kumwingilia mtu bila ridhaa yake ule miaka 18. Lakini kuna kuingiliwa sisi ambao tuna miaka juu ya 18 bila ridhaa yetu. Mfano wewe ulikuwa unamtongoza binti, Kila siku anakataa. Siku amekubali kutoka nawe out, ukamnywesha bia, ukamwingilia akiwa kwenye kile kilevi, umembaka. Lakini pia kuna kubakwa mdomoni. Amelewa, unamlazimisha, unamwingizia uume mdomoni. Lakini kuna kuingiliwa kinyume na maumbile, ambayo saizi ni current issue, lazima tuambizane. Hapa tunahitaji viongozi wetu wa dini watusaidie kufanya maombi makubwa sana, na sisi wenyewe. Imekuwa ni 70% watu wanataka kuingilia wenzao kinyume na maumbile. Tena wengine wanawatishia hata kwamba nakupa talaka. Kama hutaki kunipa huko, nakupa talaka. Wengine wanaambiwa watakununulia gari. Watu wanaendesha magari wana maumivu makubwa sana kwenye mioyo yao. Huo ndio ukweli. Wana maumivu makubwa. Lakini kwa hali ya kawaida vitendo hivi licha tu ya serikali kuvikataa, lakini hata vitabu vya Mungu, dini zote mbili imekataa hivi vitendo. Kwa ni ukatili huo. Lakini ukahaba wa kulazimishwa. Kuna mwingine anaweza kusema analazimishwaje kuwa kahaba? Unalazimishwa, unamchukua binti, unakuja pale nyumbani kwako, wewe ndio unakuwa unamonitor sasa. Leo utamuuzia huyo 20,000, 5,000 utaiacha kwangu, 15,000 ya kwako. Hata kama yuko kwenye siku zake, lazima afanye ile kazi. Ukahaba wa kulazimishwa. Lakini kuna ndoa ya mapema ya kulazimishwa. Ndoa tutaenda kuziona mbele za kulazimishwa zikoje. Kuna biashara ya kuuza watu kwa ajili ya kufanya ngono. Watu wanafanya human trafficking, wanawatoa Iringa, wanawapeleka Dar es Salaam, wanaweka kwenye madangulo. Madangulo karibia sehemu nzima yapo ya kuuza hao watu. Lakini hasara zake ni vipi? Mtu anapokuwa anamtongoza mtu, anamwambia maneno mazuri sana na kupenda kwenye kichwa, anamkimbiza. Akishampa mimba pale, anabaki yeye ndo anamkimbiza na tumbo lake, hampati. Ndio inakuwa mwisho wake pia. Twende tukaangalie aina nyingine ya ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili kama picha inavyojieleza pale. Mtoto yule, picha ilichukuliwa Shinyanga ile, alikatwa mkono ule kwa ajili ya imani za kishirikina. Tunasema ukatili wa kimwili ni vitendo vinavyosababisha madhara ya kimwili kama vile kupiga, kunyonga, kupiga teke, kupiga ngumi, kusukuma, kushambuliwa kwa silaha, kisu ama bunduki. Mtoto yule alishambuliwa, alikatwa mkono wake. Ukatili wa kimwili unaleta madhara hata ya ulemavu wa kudumu. Ukatili mwingine tunaongelea ukatili wa kihisia, kiakili. Nakuta mtu anamuita mtu jina la kidharau. Yaani mimi sipendi kuitwa mnene, nitakuta wewe bonge. Yaani neno kumuita wewe bonge mimi umeshaniathiri kiakili, kwa sababu hakuna anayependa unene kwa hali ya kawaida. Ama huyu kimbaumbau sana. Lakini kuna wengine ndani ya ndoa unakuta kabisa mama huyu ana kila kitu, baba ana wadhifa mkubwa, wana magari, watoto wanasoma nje ya nchi, lakini mama hana nuru. Mama amepauka kama ganda la limau. Unajiuliza, wa kiakili unasababisha msongo wa mawazo, ugonjwa ambao ni mbaya sana, msongo wa mawazo, mtu unaweza ukafa kabisa, kwa sababu unakula lakini usikii ladha ya chakula. Ukatili wa kiakili unaweza ukafanya hata kule mtu amebaguliwa.
Je, kumiliki uchumi wa mwenzio ndiyo mapenzi?
Tukiulizana hapa kuna wangapi ATM zao za mishahara nazo wenyewe, tunaweza tukaambiwa mwingine hapa naye mume wake anamwambia mimi nakupenda, ni mapenzi, niachie ATM. Mshahara ukitoka yeye ndo anaomba sasa, naomba mama, naomba unisaidie 10,000 tu, nisaidie vocha. Lakini hata kule nyumbani kwa wazazi hakumbuki, na huyo sio alomsomesha. Kumbuka mmekutana wote na meno 32. Kwa ile kucontrol ule uchumi wako, kucontrol ule mshahara wako, ule ni ukatili ambao tunafanyiwa. Yale sio mapenzi. Kama ni mapenzi, lazima kila mtu ajue anatoa nini kwenye familia. Kama mimi nimekupa ATM na wewe nijue mwisho wa mwezi una shilingi ngapi unaweka mezani, tunapanga kwa ajili ya matumizi. Lakini sio ATM yangu mimi tu, yani ya kwako ya kwako, ya kwangu ya kwako. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Na hapa twende tukaongee na askari wetu wa kike.
Hili ni janga. Hili ni janga ndugu zangu, tusipepese macho. Na kinachotuponza kutaka kukimbilia harusi, manake wengi hawataki ndoa, wanataka harusi. Anajikuta anataka tu kupata harusi ili aonekane na mimi nimefunga hiyo harusi. Anaenda anakopa benki, anamkabidhi mwanaume raia. Kuna wengine wanakopa jamani, wanawapa hao maraia eti wanunue bodaboda eti wewe unaanzaje? Twende tukawasaidie jamani, askari wetu wa dawati, mweze mkaanze kwanza na askari wetu wa kike. Wanateseka wale, wamejiingiza kwenye ndoa pasipo ndoa rasmi kwa sababu ya kuogopa. Wengine wanafanyiwa ukatili lakini wanaogopa watasemwa wakiondoka. Tukawasaidie sasa waseme ili wawe huru na hicho kifungo ambacho hakina maslahi kwao. Tusipofanya hivi, ndani ya miaka 4-5 tunaweza tukatengeneza askari wa kike ambao kwa kweli akili ziko dormant, hazifanyi kazi. Twende tukaanze nao hao. Hili ni janga kwa majeshi karibia yote. Mkatusaidie kwamba sio lazima tuolewe. Ikifika muda wa Mungu, ukifika utaolewa tu, tusilazimishe mahusiano ambayo sio rasmi. Tusijiingize huko. Muda ukifika wa Mungu utapata wa kwako wewe sahihi, kuliko kwenda kukopa mikopo benki, unampa mtu linakukimbia, unabaki unakatwa miaka 7. Lakini kuna ile kunyimwa haki ya kutumia mali ambayo mtu amezalisha na kumwelekeza masharti juu ya matumaini yake. Mmejenga wote nyumba maskini, lakini mmeweka wapangaji. Ile kodi wewe huruhusiwi kuiuliza. Anayeruhusiwa ni baba tu. Huo ni ukatili. Na kwa sababu sisi ya malezi yetu tunaona bora tunyamaze. Watoto wa kike tuna tabia kusema mimi namwachia Mungu. Tusimpe Mungu majukumu makubwa ambayo na sisi tunao uwezo wa kumsaidia naye. Tuamke wenyewe, tuseme na waume zetu kwamba utaratibu uko hivi uko hivi, ili tuweze kuweka ustawi mzuri wa familia. Hawa wanawake hawa ndio wazalishaji wakuu. Naona mama anapika vitumbua, lakini vitumbua vile vinaweza vikawa vimetusomeshea baadhi yetu hapa. Mama yake alikuwa labda mpika vitumbua ama mpika mandazi, lakini ndio amekuzalisha wewe umefika hapa. Lakini kina mama wale wamechota maji kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo ya ujenzi. Lakini angalia wengine wanabeba koto, wengine wanauza zile vyakula, sio matunda. Hawa ndio wazalishaji wakuu kwenye familia, lakini kwenye matumizi wao ni watu wa mwisho kabisa kwenye matumizi.
Kwa mwanandoa anayetelekeza familia, mwezeshaji anasema,
Hakuna kutelekezwa kwa kusema mimi naamua kuacha. Taratibu zipo. Wewe askari wa dawati lazima sasa mwende ukatengeneze channel ya kuwasiliana na watu wa ustawi. Hakuna sababu ya kuja polisi kama afande alivyosema pale. Umeshapewa hayo mamlaka. Muite afisa ustawi. Kwanza kila dawati, yani kila ofisi ya dawati lazima mjue mnafanya kazi na afisa ustawi yupi. Muite afisa ustawi, bwana, hao wametelekezwa. Mume wake amehamishwa kwenda Kigoma, kaachwa hapo. Tumemuita sisi mara ya kwanza kama ofisi, kasema atajirekebisha, hajafanya. Tumemuita mara ya pili na mara ya tatu. Tunaomba taratibu zingine zifuatwe. Wanaweza kumpeleka mahakamani pasipo kupitia polisi wala wapi. Yaani afisa ustawi anampeleka mtu ambaye ametelekeza familia direct mahakamani. Kwa nendeni mkashirikiane nao, peke yenu hamwezi kufanya hizi kazi. Kwa tunasema lazima tufanye kwa ushirikiano.
je, ni vitendo vipi vya kijadi huleta madhara kwa anayetendewa?
Vitendo vya kijadi vyenye kuleta madhara. Kuna vitendo vingine jamani ambavyo ni vya ukatili wa kijinsia lakini ni vya kijadi. Mfano ukeketaji wa wanawake. Kuna sehemu nyingine ukifika kama hujakeketwa huwezi kuolewa. Wanataka lazima uwe umekeketwa. Lakini hivi vinaleta madhara na ni unyanyasaji wa kijinsia. Lakini kuna kurithi mke. Kuna bado familia zingine mpaka leo wanarithi mke. Ule ni ukatili wa kijinsia. Unapomrithi huyo mke, unajua marehemu alikufa na nini? Kwa twende tukawape elimu familia za maaskari, wale watu raia waliotuzunguka kwenye makambi yetu, tuwape elimu kwamba biashara ya kumrithi mjane imepitwa na wakati. Utalisi na malazi, kwa sababu kwenye kuhusiana hakuna kupimana. Lakini kuna mauaji ya kupata sifa.
Uko wenzetu kanda za, lakini saizi amepungua.
Kwa wazazi au walezi wanaotaka utajiri kupitia mahali, mkufunzi wa dawati la jinsia anaendelea.
Uzalishaji wa njia ya mahali. Jamani, hapa uzalishaji wa njia ya mahali hapa sidhani kama unaweza ukaishi. Kuna mtu anamwezesha mtoto wake kama vile ndo anamfukuza, yani kama anamuuza. Ng'ombe 100, mbuzi 40, mablanketi 10 ya bibi, sijui mbuzi kondoo, sijui kuku, mkeka, yani kama vile unamuuza. Mahali ile inaweza kumsababishia mtoto wako matatizo huko. Tuangalie na upepo, tucheze na ramani kwamba unaweza kujikuta mtoto wako anafanyiwa vitu vikubwa kiasi kwamba ukaambiwa basi mchukue mtoto wako rudisha, huwezi. Tupime upepo, tuangalie mahali sio sehemu ya kumuuza mtoto wala kumkomoa ambaye anauza. Ni kwenda kumsababishia tu matatizo mtoto huko mbele ya safari.
Je, usawa wa kijinsia ni mwanamke na mwanaume kuwa na majukumu sawa kwa kila kitu?
Kwa nini kuna ukatili wa kijinsia? Lakini kwa nini kuna ukatili dhidi ya wanawake ambao hutumiwa kuungwa mkono majukumu yasiyokuwa sawa ya kijinsia? Lakini tumeona kutokuwepo na usawa hupuuza na kuendeleza ukatili dhidi ya wanawake. Hapa sasa ndio waga tunatofautiana. Manake tunaambiwa tunataka usawa wa nini? Tunataka usawa kwamba na sisi tunataka kwamba tuwaitwe baba. Usawa tunaoutaka sisi ni usawa kama baba ataenda shule, kama mama ana nafasi, mama naye aende shule. Sisi hatupo kupingana na Mungu. Bado mwanaume atakuwa ni mwanaume tu kwenye nyumba. Ndio maana bado tunaendelea kusisitiza, hata kama ukiwa una cheo kikubwa kiasi gani, ukifika ndani wewe ni mwanamke, cheo kinaachwa getini, unaingia kama mke wa fulani. Lakini wenzetu mnatuelewa vibaya, mnaona kama tunataka kuja kunyang'anya madaraka yenu ya kuwa baba, ya kuwa hapana. Baba play part yako kama baba, na mama atafanya yale majukumu. Ndio hayo tunayoyataka, mtu support. Kama tunataka kugombea masuala ya siasa, mtu ache msupport wao. Huyu anataka kuwa hiki, huyu mke wangu anataka kufanya biashara, anataka kwenda China, msupport. Hatutaki kusema haiwezekani, kaa nyumbani. Huko tunapoenda lazima mama akiwa na kidogo na baba kidogo, familia inakuwa inastawika na inakuwa ina maendeleo. Hilo ndio lengo. Hatutaki kuwaondolea ule ubaba wenu ambaye Mungu kawapa. Maana Biblia inasema baba ni kichwa, mama ni kiwiliwili. Sisi bado ni kiwiliwili, lakini vitu vingine mtupushi. Mimi huwa nasema kwamba eti tunataka tuwezeshwe, lakini wanaume watuwezeshe. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Mtu ambaye anataka wewe chini yake anakuvutaje sasa kumfikia? Fanya baba msupport. Jamani, kuna kina baba wengine hawawezi hata kumwambia mke wake amependeza. Hawezi. Yaani anaona kama vile atamfaidisha. Hawezi. Anaona kama mpenda anaguna tu. Ndio natoka. Mwambie. Kwani ukimwambia umependeza kwani umepungukiwa na kitu? Au baba ndio utaondoka? Hapana.
Na sababu zinazopelekea ukatili wa kijinsia ni hizi hapa.
Kuna sababu zinazosababisha ukatili wa kijinsia. Sababu kubwa inatokana na mtazamo wa jamii na tabia za ubaguzi wa kijinsia, majukumu, dhamana za mipaka, fursa anazopata mtu kwa mujibu wa jinsia kama inavyoonekana. Kwa kutoamini kuwepo usawa wa haki za binadamu kwa wanawake, hizi pia ni sababu kubwa. Ukiangalia hata historically wakati tunapata uhuru, wale wakoloni walienda kwenye nyumba baba wa taifa kumuulizia mtoto wa kiume Juliasi, lakini walikuwepo dada zake na Juliasi pale. Kwa angalia, kuanzia tunatafuta uhuru, waliokuwa wanaenda kukaa vikao vya kutafuta uhuru ni wanaume, sio wanawake. Kwa hii ilijengeka kuanzia mwanzo. Lakini sio wenyewe tu, ni kwa sababu ni Mungu alitaka hiyo hivyo kwamba sisi tutakuwa chini na nyinyi mtakuwa juu. Lakini pia kuna kanuni za kiutamaduni, kijamii, kutokuwepo usawa wa kijinsia. Kanuni za kiutamaduni, kuna sehemu nyingine ni kweli kabisa, kunapokuwa kuna kikao cha kujadili masuala ya familia, mtoto wa kike hatakiwi kuongea kitu, yeye anatakiwa aseme ndio ndio. Na ndio maana hata zamani mama mmeenda kulalamika nyumbani kwenu kwamba mume wangu ananipiga, yaani wewe utakachoambiwa ni uendelee kuvumilia. Huwezi kuambiwa kwamba hapana, tumuite hebu sema wakusikilize. Huwa walikuwa wasikilize, wakiamini kwamba kina baba wako sawa, na hii ikasababisha kina mama wengi sana waingie kwenye kupata malazi pasipo kujijua, kwamba mama anaambiwa aendelee kuvumilia, baba anarudi asubuhi, analeta malazi, analeta watoto kila siku, baba anazalisha tu huko nje, mama anaendelea kuvumilia. Siku hizi hata kwenye masherehe tunawaambia ma MCs wasiwaambie watoto wakavumilie, ila wawaambie wavumilie na akili kichwani, Kwamba aseme naye huyo kwamba wakati huu sasa ni wakati kuna malazi, fanya hiki fanya hiki. Ile dhana ya kusema kavumilie vumilie, tumewapoteza kina mama wengi. Kina mama wengi wamepata magonjwa ya kisukari na BP kwa sababu walikuwa wanakosa watasema kwa nani? Vikao wanaambiwa wenyewe wasiongee kitu chochote.
Je, ni matokeo yapi hutokana na ukatili wa kijinsia?
Kama mtu atafanyiwa ukatili wa kimwili, matokeo yake, mfano kama mtu atakuwa amekatwa mkono, anaweza akapoteza damu nyingi sana mwilini, lakini anaweza kawa pia mlemavu wa kudumu. Lakini kisaikolojia ndio mtu anaweza akaamua kujiua. Mtu anakuwa na mawazo yake kichwani, imefika sehemu, mimi bora tu nijiue, kwa sababu naona nakosa kabisa sehemu ya kusema, sina wa kumwambia.
Imani potofu dhidi ya ukatili wa kijinsia, mkufunzi anaendelea kutoa maelezo.
Imani potofu inasema ukatili ni sehemu ya utamaduni, yaani ni sehemu ya utamaduni ukatili katika jamii, lakini ukweli wake unasema inawezekana kuwa ni kosa la jinai ama utafiti utapata adhabu au fidia hutolewa kulingana na sheria. Ukatili wowote ni kinyume na misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo sio maadili wala sio tamaduni wala sio sehemu zetu, ni makosa ya jinai. Lakini imani potofu nyingine inasema baadhi ya wanawake wanaomba au husababisha wanaume kuwabaka, kuwapiga au kuwanyanyasa kutokana na tabia zao wenyewe. Yaani mtu tabia zake inasababisha abakwe, anyanyaswe. Hizo imani potofu ambazo watu wanaamini, lakini ukweli hakuna mtu anayeomba au anayestahili kufanyiwa ukatili. Anayefanya ukatili hawatakiwa awajibishwe kisheria, kwa sababu huna mamlaka ya kumfanyia mwenzako ukatili wa kingono au kiuchumi ama wowote ule. Lakini imani potofu nyingine inasema tabia ya ukatili ni aina ya kuonyesha ukamilifu wa mwanaume. Yaani mwanaume anayempiga mwanamke mpaka kumuua, eti ndo anaonyesha ukamilifu wake kwamba yes, mimi ni mwanaume. Amempiga, amebaka, amelawiti, yes, mimi ni mwanaume. Hizo ni imani potofu. Imani za kweli unasema ukatili unaofanywa na wanaume ni matokeo ya kupotea kwa kukosekana kwa ubinadamu. Yaani mtu anayefanya ukatili anakuwa ile hali ya ubinadamu anakuwa hana kwa hali ya kawaida. Lakini kuna imani nyingine potofu nasema wanaume wote ni wakatili wa kuzaliwa, kwa maana wanaume walio wengi ni wakatili na wala wale ambao ni wakatili wanaweza kubadilika. Eti wanaume ni wakatili kutokana na ile hali tu ya kuzaliwa kwa wanaume. Hiyo ni imani potofu. Tunasema ukatili anaweza kaa nao hata mwanamke, kwa sababu wale wanawake ambao wanazaaga watoto tu na kumtupa, si amemzaa kwa uchungu na amemtupa, yule ni mwanamke. Lakini kwa hali ya kawaida, labda tujiulize sasa, kwa hali ya kawaida ni nani anayefanya ukatili zaidi kati ya mwanamke na mwanaume?
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa Singida. Jinsi zote zinafanya ukatili, inategemea tu na ukatili wenyewe ulivyo.
Asante.
Mwanamke na mwanaume anaweza kufanya ukatili, ila mwanamke anafanya ukatili wa kisiri, hasa akimshika, akimpiga shingoni.
Kati ya pande hizi mbili, kati ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ana ukatili zaidi kuliko mwanaume.
Mwanamke ana ukatili zaidi.
Wanaume wengi wanakuwa wakimya kutoa ni jinsi gani wanakatiliwa.
Asante.
Kati ya hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume, mwanamke ni katili kuliko mtu yoyote duniani.
Mwanamke huyo kazi mnayo.
Lakini la pili, mwanamke ndio mtu mwenye huruma kuliko mtu yoyote duniani. Mfano wake uko wapi? Mwanamke anabeba mimba miezi 9, anajifungua mtoto, lakini kwa yale yaliyomsibu mpaka akafikia kujifungua mtoto wake, anaamua kwenda kumtumbukiza chooni. Can you imagine? Choo cha shimo, unamshika mtoto wako uliyebeba mimba miezi 9, unapotaka kumwachia kwenye lile shimo, pale pale unapata akili unataka kumshika tena, ndio huruma inapokuja pale, lakini tayari ameshatumbukia. Na hakuna mwanamke aliyetumbukiza mtoto chooni akashindwa kujulikana. Maana akitoka pale anaweweseka, mtoto wangu, mtoto wangu, watu wanajua kilichofanyika. So mwanamke ni katili kuliko mtu yote duniani, lakini ana huruma kuliko mtu yote duniani. Sasa.
Asante. Tunaona jinsi gani ambavyo wanawake wao wanaonekana ndio wakatili kuliko wanaume jamani. Je, hiyo ni kweli? Ni kweli. Ni kweli wanawake ni wakatili kuliko wanaume. Mimi najua wanawake Ni wepesi sana kukasirika, lakini wepesi kusamehe. Lakini tukifika kwenye swala la kusema nimefika mwisho, mwanamke anaweza kufanya kitendo kikubwa zaidi kuliko mwanaume, kwa sababu wanawake waga tukienda hivi hatuangalii hivi nyuma kama wanaume. Wanawake, mwanaume anaweza akaenda nyuma akakumbuka akakusamehe pamoja alikufumania akaendelea kulea na watoto. Wanawake tukimfumania, umenizalilisha, ndio biashara imeisha. Lakini kwenye hali ya kawaida wafanya ukatili wa kijinsia ni sisi wote kabisa, inategemeana na aina ya ukatili ambayo mtu amefanya. Mama anaweza akafanya ukatili wa kumtupa mtoto, lakini baba anaweza akafanya ukatili wa kujiua yeye, akaua na mama, akaua na watoto wote wanne ambao hawajui. Kisa tu ameambiwa mtoto huyu kwanza sio wako. Kumbe alikuwa tu anataniwa. Jamani, utani upo. Ili kuchangamsha akili zenu, wakati tunawaambia una uhakika mtoto wako? Ndio maana hata kwenye sensa swali la watoto wangapi tulikuwa tunapenda tulijibu sisi wenyewe.
Kwa upande wa wanaume kuheshimu hisia za wenzi wao, mwezeshaji anasema.
Kuna imani nyingine inasema wanawake husema hapana wakimaanisha ndio. Hata kwenye kutongozwa utasikia sijakuelewa. Kumbe ndo anakuambia nimekuelewa. Hivi ni kweli? Ni kweli wanawake tunasemaga hapana, kumbe maana yetu ni ndio. Maana lazima watuelewe sisi tunachotakaga nini. Kusema ile ndio moja kwa moja tunaona matuisi kama si wahuni. Kwa hiyo tunasemaga mimi sijakuelewa bado, rudia tena. Hiyo dhana ni kweli? Ni imani potofu. Wanawake wasemapo hapana, jamani, humaanisha hivyo, na wanaume lazima waheshimu hisia zao.
Kwa upande wa watoto wanaobakwa kutoa taarifa, nini kifanyike?
Ukiwa wewe mwanadawati, amekuja mtoto ana miaka 5, chini ya miaka 5, amesema yeye kwa sababu amemkuta afisa wa dawati ni mwanaume, hataki kuongea. Wewe mwanadawati utafanyaje? Hataki kuongea kwa sababu mwakuta pale maafisa wa dawati ni mwanaume na yeye binti ni wa kike, hataki kuongea. Tutampiga? Tutafanyaje ili aweze kuongea? Tujibu.
04 Inspector Sabeni. Katika mazingira haya cha kufanya kwanza lazima utambue kwamba kwa nini hataki kuongea na wewe. Inawezekana impact aliyoipata ilisababishwa na mwanaume. Tukumbuke kuwa kwa wakati mwingine watoto labda anaweza kufanya ukatili na baba yake ambaye ni mwanaume pia, halafu anakutana na mwanaume tena. Kwa hiyo ni vigumu sana jinsi ya kuweza kueleza hisia alizonazo. Lakini kikubwa sana kwa sababu ya taaluma sasa, au kutegemea unafanya kazi mazingira gani, au need to seek consultation kwa wataalamu wengine ambao wanaweza kumsaidia. Aidha kama mwenzako mwanamke au mwanaume, mlete kwa mwanamke ambaye anafanya engagement na yule mtoto, anamaanisha client, ataongea naye vizuri. Kwa hiyo kama tulikuwa sasa maarifa ya kutosha kuongea na mtoto ili uweze kufanya kuingia kwenye nafsi yake, hatimaye client huyo au mtoto aweze kuelezea hisia alizonazo. Na ni maana kabisa tunapofanya sehemu kubwa ni hali ya kuengage na client, unaweza kuengage na mtoto. Tukitengeneza mazingira mazuri ya engagement, client anaweza kufunguka vizuri. Kwa mfano mtoto aliyebaka atakuelezea hisia za ndani zaidi, atakuelezea tukio lilitokea wapi na lilitokea wapi. Lakini kwa mfano mwanaume kama ulivyosema, kama unaona analia sana, angalia mwenzako kama ni mwanamke yupo anafanya kazi, basi unamshirikisha. Vinginevyo sasa hizo institutions zote angalie, kwa mfano foundations, aidha maafisa wa ustawi wa jamii walio karibu na wewe, unaweza ukawaita ili uweze kushiriki nao kwa kumsaidia mtoto. Asante.
Yaani ni jibu zuri kabisa. Jamani, hicho ndio cha kufanya. Yaani bila kuongeza chumvi, hicho ndio cha kufanya. Na wapo watoto wa namna hiyo. Ukiona anagoma goma tu, angalia nani mwingine anaweza akamsikiliza. Wala usimlazimishe kwamba sijui ni nini, hapana. Wala usimlazimishe. Wapo watu ambao wanaweza kuongea. Lakini kingine, utafanyaje sasa wewe afisa wa dawati?
Kwa upande wa wanaume wanaopigwa na wake zao, mkufunzi anena.
Twende sasa tukawakumbushe askari wanaopigwa na wake zao. Waseme. Kuna askari wanapigwa. Kuna wanawake wababe sana. Wanawapiga lakini hawasemi. Wanachokiona kikubwa mtaenda kukutana nayo na nyinyi hiyo askari wa dawati. Mkiona mwanaume anakuja kulalamika kwenye dawati kanyimwa unyumba, hilo ndo ambalo wanaliona la maana. Lakini wapo wanaopigwa.
Sasa tuende tukawashawishi wanaopigwa nao waseme kwamba tunapigwa jamani, tuweze kupata takwimu zao sahihi. Tunaamini wapo wanapigwa wamekaa kimya. Sio tu kunyimwa ngono, unyumba, kwamba mimi mwezi mzima analala na night dress. Yaani hiyo ndio inakuwa malalamiko makubwa ni hayo, lakini muulize analala na night dress, vitu vingine hakufanyii. Uwe mdadisi askari ili uweze kupata taarifa zingine.
Je, ni sifa zipi za mtoa huduma?
Tunaamini askari anaenda kufanya hizi kazi za dawati, kwanza lazima awe na hofu ya Mungu. Kazi hizi hazina maslahi. Kazi hizi ni za kujitolea, malipo yako kwa Mungu. Sasa unaweza ukaletewa kesi ambayo kesi iko wazi kabisa, wazi kabisa, lakini ukaamua kupindisha kwa ajili ya maslahi. Ukipindisha ya kwanza, utapindisha na ya pili, utapindisha na ya tatu, utatuharibia sifa, utakuwa hutufai. Kwa unapoenda kufanya kazi, ujue unaenda kufanya kazi ya kujitolea, sio kazi ya malipo.
Ukatili wa kijinsia ni pamoja na ndoa za utoto, na hapa mkufunzi wa dawati la jinsia anaendelea kutoa maelezo.
Kuna vitu vinaitwa ndoa za utotoni, unaweza kukutana nazo, lazima pia nazo mzijue zikoje. Upo pale, anakuja mama wa laini anakwambia mbona fulani kaoa mtu lakini ni ana miaka chini ya 18, ni mtoto. Jinsi ya kushughulika na ndoa za utotoni, ndoa za kulazimishwa, ndoa ya utotoni. Tunasema hivi mtoto aliyobeba mtoto si wote watoto. Kiangalia taswira zao wote ni watoto. Ndoa za utotoni ni nini? Tunasema ni ndoa ya mapema au ndoa inayofanyika chini ya umri wa miaka 18. Zamani enzi za mama zetu hizi ndoa zilikuwa zinafanyika nyingi sana, lakini saa hizi chini ya miaka 18 kisheria ni kosa, ingawaje bado wanarekebisha sheria ya ndoa na sheria ya mtoto ina contradict. Bado sheria ya mtoto inasema mtoto chini ya miaka 18, lakini sheria ya ndoa inasema mtoto anaweza akaolewa wa kike na miaka 15, wa kiume hata na miaka 14 anaweza akaoa, imradi tu ameshapevuka. Bado zina contradict, lakini kwa hali ya kawaida hatukubaliani nayo. Mtoto wa miaka 15, 14 kama huyu awe amezaa mtoto, bado inakuwa ni ndoa za utotoni. Lakini kwa nini mila hii hutekelezwa? Kwa nini watu wanaamini kuwaozesha watoto wao wakiwa wadogo? Kwa nini inafanikiwa? Ni tamaa ya wazazi kupata mali kwa njia ya mahari ambayo tumeongelea, lakini umaskini wa hali duni ya maisha. Kienda vijijini kwetu huko utakuta mtoto analazimishwa tu kisa baba ameambiwa atapewa ng'ombe 10. Mtoto ana miaka 15, 16. Elimu na ufahamu duni wa athari za mtoto wa kike kuolewa katika umri mdogo. Kama sisi watoto wetu wangeolewa katika umri mdogo, sidhani kama tungepata hata watu hapa. Ina maana hata ndoto zetu sisi wazazi wetu zingefutika, lakini walikubali tuweze kufikia umri ambao ni halali wa kuolewa. Lakini utekelezaji wa dhana potofu kwamba mtoto wa kike akisha anakuwa yuko tayari kwenye ndoa. Lakini hapa kuna wengine hata mikoa ya pwani, mtoto akishakuwa mwali, akishacheza ngoma, wanadhani yuko tayari kuolewa, lakini kumbe anakuwa ni bado kabisa umri wake wa kuolewa. Lakini jamii kutothamini utu wa mwanamke, jamii kutothamini kwamba mwanamke sasa ni kama ni chombo cha biashara, kama ni chombo cha starehe. Lakini mmomonyoko wa maadili katika jamii unaosababisha wanaume watu wazima kuchambua watoto wadogo, watu wazima. Yes. Hapa pana shida na penyewe. Saizi vijana wetu wengi hawataki kufanya kazi, wanataka wawekwe vingasti. Na kina mama saizi ndio tunapenda vitoto vidogo. Si kuna pepo gani? Mimi naona hata pepo la kina baba kupenda vibinti limepungua. Saizi kina mama ndio limekuwa current. Anakuwa na kimwanaume chake anakwambia nakihudumia hiki kinanipa raha, kinanistarehesha. Kijana kidogo. Atakwambia huyu ni mkubwa mwenzangu, kadi ya naye mama yake. Lakini ni mmomonyoko wa maadili. Anakwambia ni mkubwa mwenzangu, wewe unajua anachonifanyia mimi huyu, unamuita mdogo. Ni mmomonyoko wa maadili. Sababu mwingine anayekuwa na mahusiano naye mtoto wake kama watatu wa kumzaa, ni mmomonyoko tu wa maadili. Lakini hofu ya wazazi kuwa watoto wa kike wasipoozwa mapema watapata mimba nje, hii na yenyewe nayo ni tatizo. Kwamba unajikuta unamkimbiza mtoto wako akaolewe mapema, eti hao atabeba mimba hapa, mimi atanitilisha aibu nyumbani. Kwa nini usifike tu muda ambao ni halali, ambao atabeba mimba hawezi kupata tabu kwenye kujifungua? Chini ya miaka 18 Miaka 17, 16 hatakuwa na maamuzi sahihi kwenye ndoa, ndugu zangu. 16 hata akipigwa hawezi kujitetea, hawezi kukimbia, anaweza akaumizwa zaidi. Tuendelee pale tendo la leba, kina mama mnalijua. Miaka 16, 17 shughuli yake sio ndogo, anaweza akapoteza maisha pale pale. Shughuli yake sio ndogo kwa sababu umri wake hauendani kabisa na hilo swala. Lakini kutokuwepo kwa ibara katika katiba inayotoa tafsiri ya mtoto, hiyo ambayo nimesema ina contradict kwamba hii inasema 18, hii inasema anaweza akaolewa. Hapo napo pana shida, ingawaje wanaharakati wengi wanapigania ili iweze kuweka sawa. Athari za kisaikolojia kwa kulazimishwa na majukumu mazito ya ndoa. Hapa ngoja niwape tu scenario moja ambayo imetokea wiki moja iliyopita. Kuna binti alikamatwa pale stendi ya Msamvu, kavaa gauni tu na mchafu mchafu tu, binti miaka 15. Unaenda wapi? Analia, anasema nimekimbia kutoka Malinyi, kuna sehemu inaitwa Malinyi. Amekimbia, alikuwa anaozeshwa kwa baba mwenye miaka 79, yeye ana miaka 15. Binti kakimbia. Sasa unaelekea wapi? Hata nakoelekea sikujui. Kwa hiyo kilichofanyika pale sasa, bahati nzuri binti aliangukia kwenye mikono ya watu salama, wakamchukua wakaenda kumpeleka kwenye nyumba salama ambazo sasa wanafuatilia wazazi wake huko maporini, wanaishi kwa kuhamahama. Yaani ni athari, ina maana mtoto ameshaathirika, akikumbuka miaka 79, mimi na 15. Hebu angalia hata miaka 30 mwenyewe kwa miaka 79 hamwezi mkiki wake. Yaani kuna kidistance hapo. Kuna kidistance kikubwa. Athari za kimwili, kulazimishwa za kinidhamu kwa kukatishwa masomo, kukosa fursa ya kujiendeleza. Wengi wanakuwa wanakatishwa masomo yao kwa ajili wazazi tu wameshaelewana. Kama jamii zetu zingine za wafugaji, mtoto hata haambiwi. Baba akishachukua zile ng'ombe kama ni 50, usiku tu wanakuja watu kama wanamteka, ndio kaolewa hivyo. Kwa hiyo wanamwathiri, wanamkatisha masomo. Lakini kiwango kikubwa cha umaskini, jamani, umaskini na wenyewe ni tatizo. Yaani mtu anaona bora tu mtoto wake amuozeshe hivyo hivyo, kwa sababu unajikuta labda watoto wake wa kiume walioa, ng'ombe zote zimeisha. Sasa atapata wapi zingine? Kwa lazima binti sasa aolewe ili ng'ombe zirudi kufidia zile zilizotoka. Kwa umaskini na wenyewe ni tatizo kubwa kwenye ndoa za utotoni. Maambukizo ya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Kwa hali ya kawaida mtoto wa miaka 16 atamwambia avae kondomu, kwa sababu hata wakubwa wenyewe miaka 40 wanashindwa kumwambia mwanaume avae kondomu. Hata wa miaka 16 ataweza kweli? Kwa hiyo anaweza akajikuta anapata maradhi ya ukimwi ama maradhi mengine, magonjwa mengine ya zinaa. Kukosa ajira na afya nako kunapelekea kabisa athari. Malezi duni kwa watoto wanaozaliwa. Ndio hiyo tunaambiwa jamani, tunapozaa watoto tujue unazaa watoto na wajue kuwalea. Manake watoto wakishakuwa wengi utashindwa, ndio mwisho wake utaanza kuwaozesha ili kuanza kuwapunguza katika umri mdogo. Lakini kuwategemezi kwa wanaume na kunyanyasika. Mtoto anayeolewa chini ya miaka 18 lazima tu atakuwa tegemezi. Kama sisi tu wakubwa huku ujue miaka 18 tunafanyiwa unyanyasaji kwenye ndoa, sembuse huyu mdogo ambaye hataweza hata kusema sasa jihusishe labda auze hata mkaa. Sisi pamoja na kupika maandazi bado tunafanyiwa ukatili, sembuse yeye mdogo anakuwa anakosa maamuzi sahihi. Ndoa za utotoni kwa vipaji vilivyopo ndani ya watoto wa kike ni tatizo. Lakini mtoto wa kike kuchukua na kudharau mwanaume wote katika jamii, uchukia mtu anayeozeshwa akiwa mdogo, inafikia sehemu wanawachukia wanaume wote, anaona wanaume wote ni tabia zao ni hizo kama huyo mwenyewe, kwa sababu kwa hali ya kawaida jinsi ambavyo huyo mtoto mdogo alivyoingiliwa siku ya kwanza, lazima tu atakuwa alichukia. Muda wangu unaendelea kuisha, twende mimba za utotoni, kikwazo kwa watoto wa Afrika. Lakini angalia huyu mtoto. Huyu mtoto amezungukwa na lecture, amezungukwa huyu mtoto na mbunge, kazungukwa na jamii, kazungukwa na mtu anamtamanisha nyumba. Wamempa mimba hao wote wamemwacha, wamemwacha kabisa, kabaki yeye analea katoto kake. Athari za ndoa za umri mdogo, aligombana na baba mkwe, huyo mtoto mtamwona, akaadhibiwa kwa kukosa nidhamu na shemeji yake. Ni ilitokea Tarime, ilikuwa 2009. Hebu tuone picha yake, alimkata iko kiganja. Sasa mtoto kama huyu anaweza akamwambia kwamba mimi siwezi shemeji, ama mistaki unavyonifanyia. Ndio maana tunataka wasiolewe hawa. Aka ni kadogo kamkata kiganja kwa sababu tu aligombana na shemeji yake. Sasa kama shemeji kamkata kiganja, mwanaume si anamkata mkono kabisa, anaondoka nao.
Je, nini cha kufanya ndoa ya mtoto inaporipotiwa?
Nini cha kufanya pale ndoa ya mapema inaporipotiwa kwako wewe sasa askari wa dawati? Tengeneza mpango usalama kwa mwathirika. Yaani mtengenezee, mwashue kwamba upo sehemu salama. Andika majeruhi yake alionayo mwathirika, labda alipokuwa anatoroka, labda alikatwa, labda alidondoka, labda alipigwa vibaya. Andika kwamba nimempokea lakini yuko hivi na hivi. Kama ni lazima kumtibu uchunguzi, basi mpeleke sehemu ambapo atapata PF3 ya kwenda kuhudumiwa hospitali. Lakini fanya upelelezi kwa kina ikiwa familia ina historia ya ndoa ya kulazimishwa. Inawezekana ni mtoto wa pale kambini, naye mama yake usikute aliozeshwa na umri mdogo. Kwa kufanya upelelezi tu wa chini, ulizia majirani kwamba historia yao ikoje. Ainisha uhalifu ambao unaweza kuwa umefanyika. Pata habari juu ya vitisho vya unyanyasaji, labda wakati anamwambia nikuoe, labda alimtishia ukikataa nitakuua, nitakufanyaje. Zijue mapema hizo taarifa zake. Shauriana na mnusurika mwenyewe. Wengine wa idara ya ustawi wa jamii washirikisheni. Ustawi wa jamii ni lazima kufanya nao kazi. Yaani bila ustawi wa jamii huwezi kufanya kazi ya kuwasaidia watu.
Ni dhahiri jamii nzima tukishirikiana kwa karibu, vitendo vya ukatili wa kijinsia vitakoma kabisa. Ni mimi na wewe kutimiza wajibu wetu. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.